Bana, mambo vipi? Upo na Daizo Jasper katika chaneli yangu ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo. Tulipoishia ndo tunapoanzia kabisa. Episode ya kwanza tuliona jinsi gani tuliweza kuiandaa project yetu tuka balance, tuka add magrupu, tuka pan left and right. Kwa na leo tumekuja kabisa kwa ajili ya kuanza kutia plug na kuanza kuona kitu kinakaeje. Lakini kabla yote naomba niseme na watu ambao wamenifikia katika siku ya leo katika kwenye channel yangu hii hapa ya Daizo Jasper au Jifunze Mix kutoka kwa Daizo Jasper. We kama ni mgeni unajijua kabisa kwamba ni mara yako ya kwanza umenifikia, basi fanya vitu viwili vya muhimu katika chaneli yangu. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, lakini pia kitu cha pili usisahau kugusa alama ya kengele. Utakuwa umetisha. Kwa nini nasema hivyo? Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa chaneli yangu hii ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo. Lakini pia kitendo cha kugusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload video hapa katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Okay, tuendelee. Kitu ambacho tutaanza nacho, tutaanza ku ngoja kwanza.
Mwenzako mimi
Waga napenda sana wakati mimi nafundisha kumix, waga napenda kuimute beat zisikike, nikiwa na maana kwamba yale mabadiliko ambayo tunapata katika kutia plug zetu tuwe tunasikiliza vizuri, japokuwa hauruhusiwi sana wala haushauri sana kumix mziki ukiwa umemute beat, okay, lakini mimi nafanya hivyo kwa sababu nakufundisha wewe. Okay, twende kazi.
masikini mimi mwenzako
Kitu cha kwanza nitaingia kwenye group langu hapa, nitatia plug. Naomba nitumie plug ambayo inapatikana kwenye bando. Nitachukua ala, nitachukua CL compressor, nitasema stereo, okay, kwa sababu group langu nimeliadd stereo. Na vizuri nashauriwa kutumia plug ambazo zimeandikwa stereo kwa sababu tunataka tupate mziki stereo. Okay. Okay, sasa cha kufanya hapa nataka ni mute iwe inapiga na kujirudia pale pale tu. Okay, twende.
mimi naumia sana, japo nishajua
Compressor nitakuja ni nataka nipige mfululizo kwanza hizi hapa episode, lakini nitakuja nitulie kufundisha plug moja moja ambazo naziona ngumu mtu kuzielewa kwa haraka, ikiwa kama compressor, reverb, de-esser, delay, EQ. Kwa leo nataka tu tupige shortcut, lakini kama unajua kutumia compressor unyama. Aha, sasa au kama hujui kutumia compressor, kwa vile bado sijafikia kipindi cha kufundisha mtu kutumia compressor, ni somo, sio kwamba eti naomba nikapiganiza tu hapa kwamba nikakwambia compressor inafanya hivi na hivi, utakuwa umeelewa. Nataka nikutafutie sehemu na kutafutie kabisa kwamba somo la compressor tu, yaani tuanze nalo mwanzo mpaka mwisho, hapo utakuwa umeelewa. Lakini kama bado unasumbuka na compressor, jaribu kuchukua preset iliyoandikwa vocal, alafu tukipiga tutasikiliza.
mimi kuwa sawa na wewe haitowezekana. Hata nikishuka chini ndo unaniona mi mjinga sana.
Unaona nimefanya EQ kwa kutumia compressor. Nadhani kabisa umeweza kusikiliza. Vocal ilikuwa juu sana, ilikuwa inapalaza, lakini sasa hivi imetulia. Unaona?
Eti umepatwa nini? Mbona po mwanzo ulitulia?
Nikizima compressor yangu vocal inasikika hivi, ona.
Masikini mimi mwenzako mimi naumia sana,
Nikiwasha vocal inatulia kabisa, inanyoka yani. Yani zile sauti ambazo zilikuwa zinazidi nyenzie, ina maana zinakuwa level moja. Zile ambazo zilikuwa chini zinanyoka, na ndio maana unapata usikivu hapa.
japo nishajua mimi kuwa sawa na wewe haitowezekana.
Tunaweza tukakawasha haka hapa tukapata blue. Kuna ka sound fulani hivi kanatokea, lakini kwa masikio kama hujakuwa masikio, hujapata masikio ya producer huwezi ukajua kwa haraka, lakini walio na masikio wanajua kitu ambacho kimetokea hapo.
Hata nikishuka chini ndo unaniona mi mjinga sana.
Hapo yani nataka unielewe, yani nataka unielewe. Nikizima compressor kitu kinasikika hivi.
Eti umepatwa nini? Mbona po mwanzo ulitulia?
Nikiwasha compressor, ona
Masikini mimi mwenzako mimi
vocal inatulia. Tukisema tuachie kwenye biti,
naumia sana,
okay, yani kitu kinaanza kutulia yani. Kwa kitu kingine ambacho tukifanya hapa, kwa sababu nimefanya EQ katika vocal yangu, vocal ikatulia, zile zilikuwa zinazidi ambazo zilikuwa chini zote zikabaki level moja. Kwa hiyo vocal imepungua kidogo. Tafanyeje? Hayo sio kesi. Tutachukua tena plug nyingine, nitakuja nichukue Vox Stereo kwa ajili ya kuiboost vocal wangu nipate vocal sasa ambayo imetulia lakini iwe vocal kubwa. Twende kazi tuone.
Japo nishajua mimi kuwa sawa na wewe haitowezekana.
Nilikuwa najaribishia uweze kuona vitu vinavyofanya kazi. Okay, twende tu balance.
Hata nikishuka chini ndo unaniona mi mjinga sana.
Okay, mimi nitasema nitaiacha tu hapo. Katika siku leo nataka nikupitishe njia nyepesi sana. Tutumie plug chache ili kupata kitu kizuri, okay?
Eti umepatwa nini? Mbona po mwanzo ulitulia?
Okay, baada ya pale tukuja tuchukue kitu hiki hapa, kinapatikana hapa, ni plug ambayo inapatikana kwenye Cubase. Samani watu ambao wanahitaji vibando, mnaweza mkanicheki kwa namba yangu, lakini pia wanaohitaji Cubase ngapi, yani zinapatikana. Kwa hiyo katika haka hapa ka stereo sijui energy yaka hapo inanizingua kidogo, lakini level. Okay. Nimekuja kuchukua preset ya Marceline Ranger as in live, okay? Kwa yani vocal ikiwa nikiwa nimezima yake ina sound hivi.
Na wala sio mbali.
Ngoja. Ina sound hivi.
Mimi mwenzako Mimi naumia sana.
Nikiwasha. Unaona?
Japo nishajua mimi kuwa sawa na wewe haitowezekana.
Nikizima. Ina maana nikiwasha ka vocal inakuwa pana fulani na upana fulani hivi, lakini nikikazima vocal inakuwa kati tu, okay? Kitu kingine ambacho tutakifanya hapa, tunataka tutumie plug chache sana.
Hata nikishuka chini ndo masikini mimi.
Okay, nataka nikufundishe hapa kwa sababu siwezi eti nikaache kufundisha hapa.
Masikini mimi.
Hapa kwenye maskini mimi, maskini.
Masikini mimi.
Hapo hiyo tunafanyaje kutoa hiyo?
Mimi masikini.
Unaona, wakati hii hapo itakuja iumize, itakuwa ina mziki watu wakawa wanaosikiliza utakuwa unawachoma sana yani. Hiyo si tunatumia de-esser. De-esser kuitoa. Nitachukua, zipo de-esser nyingi sana lakini napenda kutumia hii hapa. Sio kwamba zote hazifanyi kazi, zinafanya kazi. Napenda kutumia hapa de-esser. Sikiliza hapo sasa tukiwa tumeweka de-esser.
Ni mimi masikini mimi masikini mimi.
Unaona nikizima
Mimi masikini
inaanza kusound sana kabisa, hiyo maskini inasikika, unaona? Kwa nikiwasha hapo, unaona?
Mimi masikini.
Unaona paka kabisa hapa kitu kina gate yani, unaona?
Mimi masikini.
Unaona hapa ikifika kwenye C ndo hii hapa inafanya kazi kuishusha hiyo. Okay, hapo DS yangu sijaset, nimetumia preset kwa sababu nimeona imefanya vizuri. Okay, zipo preset nyingi au unaweza ukaset kulingana na kitu chako unachokitumia. Okay bana, naomba tukutane katika sehemu ya tatu, na hii hapa ni sehemu ya pili kabisa. Naomba niseme na watu ambao wanahitaji kujiunga kwenye group langu la maproducer, wanicheki kwa namba yangu inayopita hapo. Group lina masharti, turuhusiwi kuweka linki, okay? Lakini pia wale watu ambao wanahitaji plug za mix, wave bundle, wanahitaji yani FL Studio nini, vitu ambavyo unavihitaji vya production vinapatikana kwangu kwa bei nafuu, unavipata popote pale ulipo kabisa kwa uaminifu, okay? Nicheki kwa namba yangu tufanye biashara kwa bei nafuu kabisa, okay? Sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, tukutane katika mwendelezo au katika sehemu ya tatu.